Awali ya yote, kwanza naomba niwashukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Kama mnavyojua, tarehe 7 mwezi wa 6, kama wiki 3 hivi zilizopita, tulikuwa na kampeni ya kuua mashamba pori ya korosho. Na hili linatokana na kwamba mkoa wa Tanga una uwezo mkubwa sana wa kuzalisha korosho kama zao kuu la biashara. Kama mnavyojua wote, jicho letu wote liko kwenye mkonge, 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 ambao nao unafanya vizuri. Tulikuwa kwenye tani 20,000 na hivi moja mbili miaka miwili mitatu iliyopita. Sasa hivi tuko kwenye tani 28,000. Lengo ni kwenda kwenye tani 60,000 za mkonge ndani ya miaka minne mitano ijayo. Lakini katika hizo tani 60,000 za mkonge, tani kama 20,000 tunataka zitokane na wakulima wadogo wanaopitia kwenye AMCOS za mkonge. Na hili lengo lake ni nini? Lengo lake ni kwamba tunataka uchumi wa Tanzania uwe una mwelekeo, kilimo cha Tanzania kiwe na mwelekeo wa kuona tunaweza tukakisimamia, tunaweza kupeleka misaada ya mikopo ya fedha kutoka mabenki, tunaweza kama hivi kupeleka mabomba, pembejeo nini, lakini huwezi kufanya kwa mkulima mmoja mmoja, unaweza ukafanya pale wanapokuwa wamejikusanya kwenye vikundi vya AMCOS. Sasa tumelileta kwenye zao la korosho. Kwenye maandiko yetu inasoma kwamba mkoa wa Tanga una tani 500 za korosho uzalishaji, lakini wote tunajua sio kweli. Si mimi na nyinyi wenye AMCOS zenu najua sio kweli, ila kwa sababu ya usimamizi mbaya uzalishaji kama wa tani 2400-500 za korosho ambao ulikuwa unaonekana huko nyuma, korosho zinatoroka zinakwenda zinakojua zenyewe. Kwa hiyo mkoa wa Tanga haisajili korosho kama zao kubwa, lakini zipo tunaziona. Lakini ugonjwa mwingine tuliokuwa nao Tanga ni kwamba mashamba yetu ni mashamba ya zamani, hayana mbegu mpya za korosho. La tatu ni mashamba ya zamani, alafu ni mashamba pori. Na korosho sumu yake ni kuto kuifanyia usafi na nini mashamba, upati vile unavyotarajia. La nne ni kukosekana kwa pembejeo kwa mfumo unaoeleweka kuongeza tija ya uzalishaji kwenye korosho. Sasa namshukuru sana mwenyekiti wa bodi ya korosho sana na timu yake, namshukuru mkurugenzi mkuu, na washukuru watu wa TARI na Naliendele, wamekuja kwa pamoja. Mwaka jana tulikaa nao tukasema tunafanyeje, mimi niliwaomba nikasema tunafanyeje kuanzisha uzalishaji wa korosho ambao mkurugenzi mkuu, mimi lengo langu ni kwamba kwa haya haya mashamba yaliyokuwepo tukiyasafisha tukapiga na dawa, mimi naamini tunaweza kufika tani 4,000.